Nikawaambia, nawaambieni, ndio maana tukaribie Mungu ingali mbele ya wakati. Ingali mbele ya wakati. Kuna siku tutalitafuta, tutaliona. Nishawaambia, mwacheni dharau, mwacheni wizi, tuacheni tamaa ya ulimwengu si kitu mbele za Mungu. Ache tukaribie Mungu pekee, tuone miujiza gani atatufanyizia. Kuna wengine wanakuambia, mimi siwezi tubu, Yesu alikufa kwa msalaba juu ya dhambi zangu, akaokoa dhambi zangu, mimi niko huru. Tunajua kama tuko huru sisi wote, hatuna dhambi. Lakini wanakuambia wakati unafanya dhambi, tubu dhambi zako. Si eti wanakuambia unaenda fanya dhambi, unakataa, hauwezi katubu. Wapi kunaandikwa kwa Bible fanya dhambi usitubu? Hata kwa Bible inaandikwa tubuni makosa zenyu. Lakini sisi kuna wanabii wa uongo wako, tunajua wanakuambia sisi hatuwezi katubu, Yesu ashachukua dhambi zetu na kazinyakua, hivi hatuwezi katubu. Sawa, muendelee hivyo, lakini kuna siku mtajua kama Mungu yupo. Wale wanatupea neno tunadhani kama tunaidharau. Tuendelee tu hivyo. Na kitu kingine, tusiwahi kusema kama uchukie mwenzako usikamwomba msamaha. Ufalme wa mbinguni gani uko unatafuta? Uchukiane na mwenzako hapa na hapa, unampita hata yako unasema, huyu fulani siwezi kumsalimia, siwezi msemesha, kwani ni kwa zaka kaingia pa kuroho, eti siwezi weza tena kumsamehe. Sawa, ujue kama si yeye ndio uko na themea hivyo. Wewe mwenyewe uko unajiponda moyo wako wewe mwenyewe. Unaponda moyo wako wewe mwenyewe. Gisi uko nasema hauwezi kumsamehe, Mungu wa mbinguni naye ako nasikia. Hautamsamehe, sawa? Nyinyi mnadhani kama unajipea masifa, unajitia sifa kabisa. Sisi tunajiweka sifa kwa wanadamu, lakini tutajua tujui. Tukose kukaribia Bwana, tukose kumtumikia. Tutatumikia nani mwingine? Nani mwingine tutamkaribia? Nani mwingine tutamtumikia? Sawa. Walionisikia watanisikia, na wasipokunisikia wataendelea tu hivyo. Lakini kuna wakati mtajua kama Mungu yupo. Yule akakwambia, amini nawaambieni, si kila mtu aitwaye Bwana Bwana ndio ataona ufalme wa mbinguni. Wanabii washakuwa wengi wao. Kuna wenye wanakuambia nini, sijui, toeni mtabarikiwa. Ndio mahubiri mnapendaka waletee, tubuni, waambie toeni mtabarikiwa, lakini wakishawaletea hii ni siku za mwisho, mtubu dhambi zenyu ili tukaone ufalme wa mbinguni. Nyinyi wote mnafura. Mimi sitawahi kuenda tena kwa hiyo kanisa. Mimi sitawahi enda tena kwa nini huwezi enda kwa hiyo kanisa? Anakubali neno kutengeneza akili yako. Si kila siku kuambia toeni tutabarikiwa. Tunajua tutabarikiwa. Tunajua kama tutaanza toa tunabarikiwa, lakini amjue kama kitu kinaitwa dhambi, epukana na hiyo kitu. Kuna sadaka nyingine utaanza toa lakini hauwezi barikiwa. Kuna sadaka nyingine utaanza waweka kwa kitu pale utoa, wale wapelekee pastor na wale wapelekee tu pastor hiyo wanasemanga fungu la 10. Kama uko na dhambi ndani yako haiwezi fanya chochote. Ni kama tu mtu mwenye kutoa.
Unajitape, mimi siwezi enda chachi bila sadaka. Mimi siwezi enda chachi mpaka na sadaka. Ndio angalia sasa mwenyewe kwa ajitapa vile. Akili moja iko kwa chachi, ingine akili iko nje kwa klabu. Wala kutana na ule kijana mwingine kule. Kisha unasema kama ulikuwa chachi. Kisha unasema utaenda chachi. Ya wapi? Afadhali ungeshindwa kilala kwa nyumba. Mafikiri moja uko nafikiria, pastor uko nakuhubiria na kuambia. Wewe unasema unaweza kusema sasa inaenda. Unaweza kusema kwa roho, sasa inaenda. Si pastor amalize kuhubiri haraka. Nijiendee zangu. Amalize haraka tu niende. Kwa nini? Uliingia pale ufanye nini? Uliingia pale juu usikie neno lake. Usikie neno lake. Ndio ikaribie ikujenge maisha yako yote. Kwa nini unaanza kusema anakawia? Usiogote masaa pastor ya kuhubiri. Usiwe kuogota masaa. Roho Mtakatifu anaongoza watumishi wakati wakihubiri, hata masaa zinatambuka. Seti anakuanga akifikiria vya kutoka kwa kichwa yake. Kuna wakati Roho Mtakatifu itaweza watoa, mtaweza ingia saa 2 na mnatoka saa 10. Mnashangaa na watu wakishaenda church unaweza kujilaumu wenyewe, masaa zinakwenda. Huko nakimbilia wapi? Na ni siku, na ndio ile siku walisema ndio siku sita fanyeni kazi, siku ya Sabato mumtakase. Lakini nyinyi amuonangi hilo. Mungu mnasema tu wengine wanasemanga siwezi enda chachi, nishatumika, nishapata pesa zangu, eti niende tena, niende zipea pastor. Mimi siwezi ende zipea pastor. Nani alikuambia kama unaenda chachi juu uende patia pastor pesa? Nyinyi wenyewe mnajilanianga wenyewe wenyewe. Kutoa sadaka si eti unasema kama unaenda patia pastor. Pastor kuombi pesa. Unaona? Unaenda unasikia neno la Mungu. Jinsi ulisikia neno la Mungu, ukajisikia ndani yako, hii neno la Mungu linaniingia. Ndio pale unakuanga na hiyo moyo ya kwenda toa sadaka. Juu unasikia neno lake linakugusa ndani yako, ndani ya moyo wako. Unasema acha na mimi niende nitoe. Lakini ukishaenda toa hiyo sadaka na ndani yako moyo wako haujatengeneza, ni bure. Ni kama tu nakamata hizo pesa unaenda zitupa kwa takataka. Ni kama unazichukua unaenda tupa kwa takataka eti ulitoa. Ndio maana ukawaambieni, tubuni dhambi zenyu, msikufie injili haya. Msikufie injili haya. Kuna watu watasema, msikufie injili haya aje? Aje tu. Mimi sijui ndaweza fanya aje. Si mimi naendanga kuvyangu juu nipate sadaka ya kutoa. Hiyo haisabiliwangi kusadaka umetoa. Kama ulipata hizo pesa za kahaba, za wizi, unaenda toa sadaka, unaenda toa nani fungu la 10, ni bure. Ni kama unaenda tupa kwa takataka. Kisha unaanza kusema, hey, si nilitoanga sadaka, mbona mimi Mungu anioni? Mbona mimi Mungu anioni? Akuone aje na wakati moyo wako haitengenezi mbele zake? Mnalaumiwa tu Mungu bure. Kisha mnasema eti Mungu hayupo. We, nani alikudanganya? Mungu ataendelea kuishi milele na milele, na njoo ufalme wa mbinguni tuko tunatafuta kwa wakati wa saa hii. Tuone kesho yake atatufanyizia nini. Lakini nyinyi tu amuelewi. Mnapenda tu wakiwafariji tu moyo, wasiwaambie mtengeneze. Ndio maana kuna wapastor wengine wanakuambianga kuliko ahubirie watu 20, afadhali ahubirie watu 3 Wenye wanatimiza neno lake, wenye hawamfungii baraka ya kwenda mbinguni. Kuna wengine utaweza kuwa na watu kanisa mzima inajaa, lakini hawatimizi sharti ya kanisa na ya Bible inaandikwa aje. Kisha anajitapa alikuwa church, akishatoka na neno zake, Mungu Bwana asifiwe. Leo nimeona mkono wa Bwana leo. Leo mahubiri ilikuwa sawa. Anaambia mwenzake vile, ashamwambia hivyo, njole. Ukishatembea kidogo, pita pale mbele, unamuona anaingia club. Mtu mwenye alitoka church anaingia club, anaenda fanya nini club? Kweli utasema wewe utamhesabia mu watakatifu wa Kristo? Kisha yule anajitapi nilikuwa church. Anatoka church, anaenda kando, anaenda teta mwenzake. Ule mtu uko utamjua. Hehe. Huyo mtu ni mtu mubaya. Nasha toka church, anaenda sema mwenzake nyuma eti ni mtu mubaya. Aje. Kweli utasema kweli ulikuwa church wala ulikuwa tu kwa klabu tu? Leo tunawaambieni, tuache yoyote tunapojivunia, tumfuate Yesu Kristo. Sisi ni wanadamu na tuendelee kuitwa Mungu tunapomuomba. Kwa nini tumkaribii? Kwa nini hatuoneshi sifa kwake gisi anatupea pumuzi, anatupea uhai? Wenye walifariki na wenye wagonjwa wanatamani, wagonjwa sasa wanatamani wakuwe na hiyo pumuzi kama yako, washimame kama sisi, lakini hawana hiyo nguvu. Na wenye walifariki, sisi si wazuri kwenye walifariki, na walikufa sio kupenda yao. Kwa nini sisi tungali uhai tunashindwa kumkaribia Mungu? Tuoneshe shukrani kwake, tumtumikie, tujue kama yeye ndio anabaki kuitwa Mungu. Sasa waambieni, je, niliwaambia siku za mwisho tutajua, ndio tutajua tujui kama Mungu hapo. Tutakuwa tunaona tu wamoja tunarushwa kwa moto. Tunarushwa kwa moto kule ndani, wengine wakipaya wakienda. Tunaweza kulia, tunaweza kusema mimi ningejua ningetubu mapema, ningejua ningefuata neno lako mapema, ningejua ningesoma Bible mapema. Kwa saa hii hiyo wakati utatafuta hata mtumishi mtakaribia karibu yako akwambie neno, utamkosa. Utamkosa. Ya. Walionifuata na walionisikia, munisikie, na wasiponisikia watajua wajui. Kuna vitu vingine mnawazia kama ni michezo, si michezo. Kuna wenye wanatamani wakuwe na hiyo pumuzi kama yako uko nayo, lakini wao hawaoni. Kuna mwanatamani atembee kama ugisi unatembea. Wewe si mzuri kumwenye yako kilema anaenda anatambaa chini. Usijioni uzuri duniani. Hii mwili ni ya kuishi hapa chini. Tuone njoo ufalme wa mbinguni, tusijione kama sisi ni wazuri, sisi ni wapita njia. Hii miili tunavaa ni ya kupita, ni udongo. Kila mtu ataenda na njia yake, kila mtu atashika msalaba wake ye mwenyewe. Hakuna mtu atabeba msalaba wa mwenzake. Jamaa, tusijivunie pesa, tusijivunie magari, tusijivunie kila kitu tunacho kwa nyumba. Hapana, tujivunie Mungu pekee. Ndio mlinzi wetu, mtetezi wetu, Kimbilio letu, yoyote unapokumuomba atakupa, utaweka tumaini yako mbele zake atakujibu. Wakati unamkaribia, wakati unamtumikia, unamjua kama yeye ndio kiongozi wako anakuongoza kwa neno lako na unaishika, utaona miujiza yake. Lakini tunawaambia, mnadhani kama ni kama amusikii wenye watumishi wanatuambia. Ya, tuweke masikio kama ikinyeshewa na maji, lakini ukishajua kama Mungu yupo utajua. Machi nimshukuru tu, ananilinda, ananipa pumzi, namtumikia na kupaza neno, si kupenda yangu. Kwanza kitambo nilipanga kwa mafikiri yangu nifanye kama jambo kama hii, nipaze sauti mbele zenye, lakini nilishindwa. Lakini kupitia yeye pekee ndio maana hivi imefanyika siku ya hii masiku zote. Ndio maana kuna mmoja wataona, hey, haka nako kanakuwa kakuhubiri. Utanizarau mimi, unaambia haka nako. Wewe ni chote kidole unaambia haka nako, lakini kuna siku tutapishana kwa njia, utasema kumbe huyu naye, kumbe naye ataweza pita kama hivi naye. Juu tunakaribia Bwana, tunamtumikia na tutazidi kumtumikia. Kila siku nikiomba namwambie Mungu, nionekee maisha yangu, nionekee na maisha ya wengine, ili wapate wakutumikie. Sitaki kesho kesho yake nicheke kwa barabara. Ndio maana wewe Mungu